Hii kijani katika nyumba hii ndiyo itakuwa kivutio cha kwanza kabisa unapofika mazingira haya katika ya apartment ambayo tumekuwa tukikuonyesha ndani kuna nini, kuanzia vyumbani, sebuleni, dining, vyooni na kila pahala. Hii hapa ni bustani ambayo kwa haraka, this is an organically grown garden, botanical garden around this Airbnb apartment in Njiro. It's totally green, green, evergreen. And this actually will always keep you with fresh air, cause tunafahamu kuwa mimea hutoa oxygen wakati wa mchana na hutumia carbon dioxide wakati wa mchana, hutoa oxygen. Kwa ukikaa hapo utajisikia hata kama ulikuwa umechoka, utajisikia uchovu kuisha. Ni bustani kubwa, sehemu kubwa sana ya nyumba hii ikiwa imezungukwa na bustani pamoja na miti ya matunda. Hii ni sehemu moja sana ambayo itakuvutia sana ukifika hapa. Fresh air from evergreen botanical, organically grown botanical garden will always refresh your mind, because you'll get oxygen, oxygen, plenty of oxygen from the premises around your home. Another home away from home. You can see right from outside. These are the windows, isn't it? Okay. We shall also provide you with the contacts so you can directly call the manager and talk the business. Whether you want to stay for a day, 2 or 3 days, all a month, or for a lifetime. I mean, from 1 year and above. You can always contact the manager, and the service is of world class service. Hii hapa garden, sijui niseme ina kasoro gani? Haina kasoro hata kidogo, sababu ni green. Ushafahamu, ni green, evergreen. Umeona hiyo kitu? Hii ndio garden ambayo ipo hapa kwenye premises. Kitembea inanepa mithili ya sponge. You see, ukoka huu hapa ni mithili ya sponge. Ukitembea unanepa, unanepa. Umewekewa mbolea asili, farmyard manure, na kumwagiliwa kila siku, au pulizi dawa. Hakuna dawa yoyote, kemikali yote iliyotumika. No chemicals have been applied. So you can feel it, huh? Isn't it? I'm trying to show you every part of the garden so that you don't miss anything. Thank you very much. And if it's your first time watching, kindly subscribe to AJefarms, and you can like, share, and keep watching future videos as we continue uploading the videos from all over the country. But this place in Arusha, Njiro, is amazing. From the apartment itself and the botanical garden around this apartment. You can feel it with pavement all around, pavement all around. You'll never step on any mud. Okay? Unaona pale bana. And this is the apartment we are talking of. Airbnb apartment. You can easily book your space in here, and you'll always be assured of quality service, world class service. Tukuoneshe mahali pengine katika apartment hii. As you walk through these parts with pavement, And you can enjoy the flowers of various, various sorts. You see the various flowers, different types of flowers all around. You can see from a distance, isn't it? Hayo pale maua hayo all around. Kila mahali maua, kila mahali garden, kila mahali furaha, kwa sababu maua huwakilisha mambo mengi sana, ikiwa pamoja na furaha kila pahala. What's your favorite color? What's your favorite flower? You'll get over 100 types of flowers around this home. Okay, and that's a servant's quarter. Okay, that's a servant's quarter with your homeboys in case you need any help, whether you want to go for shopping, or you want anything related to these premises, whether you want anything related to the premises, here you'll have the homeboys, the servant's quarter. And again, you see the garden all around the home. Unaona, hii hapo juu ni first floor. From here, I can spot the first floor. And from that first floor, I can easily spot the tip of Mount Kilimanjaro right from that corridor, that balcony out there. You can always have a view of Mount Kilimanjaro. That's my favorite room, the room upstairs. 'Cause kutokea hapo utaona Mount Kilimanjaro na utapata kuona vizuri zaidi jiji la Arusha. Hapo juu hapo, sijui umepaona ndugu yangu hapo, unaona. Ukisimama pale kwenye corridor utaiona Mount Kilimanjaro. On a clear day, on a clear day you'll spot the tip of Mount Kilimanjaro, but when it's partly cloudy or cloudy, it's hard to see, to be honest. So that's my favorite floor, the first floor, and that's my favorite room. Right from here, from the servants' quarter, you can see that's a room on the first floor where you can spot Mount Kilimanjaro. Hii hapo juu, na mimi ndo napendelea zaidi kukaa hapo kwa sababu ni kwa siku 7 hizi nimekaa hapo na hii leo ni siku ya 8. Sijapata hata nostalgia, sijapata ugonjwa wa kumisi nyumbani kwa sababu it has always been so calm, so comfortable, so quiet with friendly homeboys and the premises after all, the garden and everything around here. I have fallen in love. It's really amazing. Come the same thing. Come and visit one day. You'll always say the same thing. And please spread the word. Do you have a friend who like to visit Arusha and is thinking of where to stay? This apartment is the choice. Choice number one in Arusha. Find it here in Njiro, about 15 minutes, some 15-minute drive from the city center. Very calm place. Eneo ambalo hupati kelele yoyote, hakuna mtu yoyote anakupigia kelele. And after all, the security around this area is guaranteed. You can find some neighbors right there. That's the neighboring home, and another one right there. That's a neighboring home, isn't it? So many neighboring homes, but I've never heard of someone talking. You see, world class apartment. Here is one. Okay, hiyo garden hapo naona. Na kule hao kama nilivyokuonyesha hapo ni majirani, kule pale majirani. Wote sijai kusikia mtu anaongea wala anafanya nini. Wala sijai kusikia mziki umepigwa. Kwa hiyo kazi zangu ambazo nimefanya kama ni mambo ya ofisi kule juu, pia first floor pia kuna ofisi kule juu. Kwa hiyo kuna ofisi ambayo unaweza kukaa comfortably na ukafanya mambo yako kwenye ofisi ile pale, ukana kikao, ukasafiri na familia ama unasafiri na wafanyakazi wenzio, na mnakuja kule juu kwenye first floor. Kuna sehemu ya ofisi, mainly ni kwa office work. Mnakaa pale, mnazungumza, mnafanya vikao, mnafanya kila kitu. Unaona dunia imebadilika. Ukiwa na kompyuta, ukiwa na smartphone, una internet, kwa sababu nyumba hii pia iko na wireless Internet, Wi-Fi. Kwa hiyo all the time Wi-Fi, all the time the internet, all the time you're connected, then all the time you're happy, all the time you're doing business, because there is an office on in this floor. There is an office where you can always do your stuff right there. Okay, so unaweza ukasafiri na ukaendelea kufanya kazi kwa sababu hapana tabu, hakuna matata, no problem. Na hapa, hii hapa ni nani ya maji. Yeah, you see, this is a reservoir tanks. These are reservoir tanks ambazo zinakupa uhakika wa maji yenye kutiririka kwa kasi muda wote. Kwa hiyo ni lita 3,000 juu ile pale na hapa lita 3,000, zote zina uhakika wa maji. Chini kuna mashine hapo ya kupump maji muda wote, muda wote kupump maji muda wote. Hizi tank zitakupa maji kwenye nyumba hii uhakika. Na isitoshe kuna backup power. There is a backup generator, so you can always be supplied with adequate water all the time, and you are supplied with the power all the time, no power cut. In case electricity from the main grid goes off, then you have a backup generator right here. Okay, una swali lolote ambalo ungependa kuuliza, pengine usikose kuuliza hapa kwenye comment section, kwa sababu tutakujibu, na isitoshe tutakuwekea namba pia ya manager where you can just direct call the manager and then you'll always be guided. Okay, what else? There's nothing else here. Hapa utakuta, hapa unaona hiyo nini? Hapa unaweza kuona hapa kuna public toilet ya nje. In case umeongea kwenye garden na mtu anataka kwenda short calls ama kuoga, kufanya nini. Here is the outdoor public toilet with a bathroom, isn't it? Right here. Hapa karibu kwenye servants quarter. Kwenye servants quarter. Unaona? Kwenye servants quarter. Hii backyard nyuma kabisa ya nyumba, sehemu ya kuanikia nguo, kwa sababu tukumbuke pia kuna hizi hapa ni sewage sinks ambazo ziko zimetengenezwa vizuri kwa nondo na nini na ziko vizuri, huwezi kusikia harufu yoyote mbaya hata siku moja. Kwa siku zote 8 ninazokaa hapa sikusikia harufu yoyote. Na hii sehemu unaona, in case you want to wash clothes using your hands, that's your choice. Lakini sehemu ya kuanikia hizi sehemu za kuanikia, lakini unaona pia kuna matunda pale, huo mpapai mzuri kabisa, lakini kuna wash and dry machine, na hii hapa ni washing facility, mahali waweza fua, sawa, clean dry hapa hapa. Kwa hiyo unaweza fanya mambo yako, kukosha nguo zako na ukapata support pia homeboys hapa, mambo yatakuwa vizuri. Iko connected kwenye umeme kama unavyoona, na yenyewe hii hapa. Kwa hiyo kila kitu hapo unapata backup power, water that is flowing all the time, availability of water, power supply, washing facility, the garden, you see the internet, a free internet, the Wi-Fi, the TV, you see, the kitchen with all the things that you may need, and the beds, the sofa set, the sit room with everything you want, the TV, I can't mention all. There are so many things. The office, after all, on the first floor, the office will offer you a space where you can do your stuff, your job. In case you're on holiday, on a honeymoon, you can still work from that office. You can conduct meetings from the office just on the first floor, na mambo yako yakaenda, kwa sababu hiyo office ipo hapa hapa. Kwa hiyo kwenda mjini we ni kutaka kwenda, kila kitu unapata hapa, kila kitu, literally kila kitu. Matunda kwenye garden, sawa bana. Matunda kwenye garden kama nilivyokuambia hapo mwanzoni. Matunda kwenye garden yale pale, matunda kule, mpapaya nimekuonesha, na garden yenyewe maua kila namna, zaidi ya aina 100 za maua.
Sijui nikwambie nini, kila kitu kimepatikana, machungwa, mapapaya na kila kitu kwa kweli. Until next time, this has been a long, long overview, a long tour around this amazing apartment na Arusha Njiro. Namba za simu ndo hizo tumetoa. Unataka kuja kukaa hapa, unakuja kupumzika likizo, unasafiri kuja Arusha, una wageni, una nini, na isitoshe nyumba hii inaweza accommodate mambo mengi pamoja na vikao mnavyoweza kufanya, wageni wako unaosafiri nao, familia, mambo mengi sana. Tafadhali endelea kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kuendelea kupata mtiririko wa vipindi vya namna hii, na hakika utajifunza mambo mengi. Umeona nini? Umeona nini? Has always been our question. What have you seen? Has always been our question, the main theme of the day. Thank you for watching. I'll see you again. This is Ibrahim Bashir from Aje Farms. Until next time, thank you and kindly subscribe before you leave. See ya.